Here now, come out! Come out! Come out! Leave the people of God now! Leave! Leave her now! Now! Hawezi kusimama. I destroy your power now. I destroy your power now. You will never stand in the presence of God. Ilo pando la adui ndani. Come out now. Come out! In your stomach, in your stomach, in your stomach. I disturb your stomach right now. I disturb your heart right now. I disturb your soul right now. Free now. Look at me. Come out! Come out! Come out now! Come out! Come out now! Come out now! I destroy your power now! Come out! Down! Smite him. Leave her. Navua kila aina ya kitu chomvisha na kivua. Kila vazi lilomvisha kipepo na mvua now. Stand up. God has set you free. So thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Listen to me. Ile ndoa ilikuwa ya kwako, ni pepo na shetani alikuwa ameingizwa pale, sawa? Ni uchawi, ilikuwa yako ndoa. They will find you and they will find you. Na sema ulikooa yule mtu ambaye ni mume wako, alikuwa mume wako. Umeingia gharama, a lot of costs. Do you hear me? Out of cost. Na ndio pain iko ilikuwa katika maisha yako ndani. Una kifungo kikubwa na baadaye kuongezewa na uchawi. Umeelewa? Na ukata tamaa kabisa. Kabisa, maana imekuumiza muda mrefu sana. Lakini Mungu aliyekuwa hai amekuweka huru. Atakutafuta na ile ndoa aliyoingia ya pili pale, Mungu atakuifutilia mbali. So what I see is going to happen now. Mungu amekuweka huru. Amekuweka huru. Umeinvest a lot na Mungu anakurudisha kila ulichopoteza kwake kinarudi. Kila ulichoinvest kwake kinarudi. And he will find you. He will find you.
Nilikuwa nimeota mtumishi.
Eh?
Wiki iliyopita nilikuwa nimeota nimeibiwa, yani vitu vyangu ambavyo nawekea maji pale ninapokaa, lakini cha ajabu mlango wangu wa chumbani ulikuwa wazi, vitu vyote havijaibiwa. Sasa wale watu walioiba vile vitu wakakamatwa na polisi, wakasema mmetumwa na nani? Wakasema kuna dada ametutuma. Yule dada akawaambia mrudishieni vitu vyake, vitu vyake vyote mrudishieni, sitaki ugomvi na huyo dada, mrudishieni. Kwa hiyo nikawa vitu vyangu vyote vikawa vimerudi, nikamsimulia babangu wa kiroho, nikamwambia nimeota hivi na hivi, akaniambia sijui hii ndoto maana yake nini, vitu vyako labda vitarudi.
Yaani kuna mwanamke ambaye mchawi alikuwa ameingiza, maana kwamba vitu anakuambia kwamba kila ulichokipoteza, sawa, eh? Kila ulichoinvest kwa yule mwanaume ambaye ulikuwa naye vinarudi vyote, vinarudi. Umesikia? And he will come to find you.
Amen. Na alinipigia simu kilopita.
He will find you. Umeelewa? Maana saizi kwanza saizi umefunguliwa. Kuna uchawi ulifanyika. Umeelewa? Ni ushirikina ulifanyika ili kwamba wewe unani uachane naye. Because umeliinvest sana kwake. Na ulimpeni hakuna mfano.
Ndio mtumishi.
Umeelewa?
Yeye ni OCD sasa hivi Kigoma. Hiyo kazi alimtafutia mama wangu.
That's what I'm saying. But God will bless you. Mbali na kazi unayoifanya lakini una biashara.
Amen.
I see business, very huge business in your way. And God will do the best for you.
Amen.
You see, because nikaona unafanya kazi lakini unataka kitu kingine cha kufanya kingine.
Amina, mtumishi.
Eh?
Hivyo hivyo.
Eh?
Hivyo hivyo. Nimewaza nimwambie baba watoto wako, nikamwambia basi nipe hela ya kununua, nilimdanganya tu nataka kununua kiwanja.
Eh.
Akaniambia tufanye mwezi huu wa 8 katikati, shilingi ngapi hivi uliniambia? Nikamwambia nilikuomba milioni 2. Akaniambia no, uliniambia milioni 1.5 ndio nitakayokupa hiyo. Huyo baba watoto wangu.
Anarudi, atakutafuta. Iko trouble, ndoa yake itakuwa in trouble. You will see what is going to happen.
He will find you, sawa?
Amina.
He will find you. Atafuta breakthrough, hata ipata breakthrough until he come to you.
Amen.
And he will testify. Things are going to change in your life.
Amen.
Kizingiti ulichowekewa kimetoka chote.
Amen.
Umeelewa? Na yule mume alikuwa ni wako.
Amina.
Umeelewa? Shetani aliingia kati na kuna uchawi ulifanyika. Ulifanyiwa uchawi.
Ndio mtumishi.
Umeelewa? Umeelewa?
Ndio.
Alifanyiwa uchawi. Umeelewa? Ili atoke.
Ndio.
Ule uchawi ulikufanya wewe hapo. Lakini uliumia, yani kitu kilikuwa kimekaa hapa. Uliumia sana kumpoteza.
Wakati nimetoka pale nilikuja pale na kuangalia nasikia kitu kimenikaa hapa. Yaani kama dude fulani hivi limenikaa hapa kana sisikii chochote yani.
So what I'm saying. Sasa unasikiaje? Oh, clap your hand to Jesus.
Sisikii chochote.
Oh. God has set you free. Christ Jesus has set you free.
Nasikia kitu kimekaa hapa.
No more problem again in the name of Jesus.
Amen.
God has set you free.
Amen.
No more problem. I'm telling you.
Amen.
Things are going to change in a way.
Amen.
Sawa?
Asante.
It is done. Utapewa hela na utafanya biashara wewe.
Amen.
You do the best business.
Naitwa Joyce James. Nilikuja hapa nilikuwa na vitu vingi tu vinanisumbua. Kwa hiyo baada ya kuja hapa mtumishi kaniombea, nilikuwa na uchungu sana moyoni. Kwa hiyo mtumishi kaniombea, kaniambia kila kitu kiko okay. Na mimi ninavyoona, kwa sababu huwa nikilala wakati mwingine naota ndoto labda naibiwa vitu vyangu, alafu wale watu walionibia wanakamatwa, wanarudisha vile vitu vyangu. Kwa hiyo mtumishi kaniambia kila kitu changu kilichopotea au kilichoibiwa vitarudi. Kwa hiyo na mimi naamini hivyo kwamba kila kitu changu ambacho kiliibiwa kwa njia yoyote ile vitarudi. Ni mara yangu ya kwanza kuja hapa. Kuna dada yangu ambaye yeye huwa anakuja kwenye huduma hii, alinialika siku moja kwenye mkesha pale Victoria, nikaja kwenye mkesha. Akaniambia kuna bahati mbaya siku hiyo mtumishi hakuwepo, kwa hiyo akaniambia tutapanga siku tuende.